Napenda kuwapongeza sana kwa kuchangia maendeleo ya nchi yetu kupitia kodi zenu mbalimbali ambazo huwa mnalipa. Ndugu wajumbe, napenda kusema kwa dhati ya moyo wangu wote kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inastahili pongezi za kipekee kwa kufuata maagizo na maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kwa kukusanya kodi kwa weledi, kuwa wasikivu pamoja na kuzungumza na walipa kodi juu ya changamoto wanazozipata ili waweze kulipa kodi zao vizuri pamoja na kuongeza wigo wa kodi. Lakini usikivu huu wa serikali ya awamu ya sita usiwe chanzo cha baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi. Kwa nini? Kwa sababu kodi ni msingi wa maendeleo.
Tukajenga mazingira mema na mahusiano mazuri na wafanyabiashara ili waweze kupenda zoezi hili la ulipaji kodi kwa hiari. Hii itawafanya wafanyabiashara wawe wazalendo katika kulipa kodi kwa mujibu wa sheria, kwa ufahamu kuwa kodi ni sehemu ya maendeleo ya wao wenyewe na nchi kwa ujumla.
Tulipe kodi bila shuruti. Hizi kodi ndio hizi hizi ambazo zinakuja kuboresha afya zetu. Tusipolipa kodi, hospitali zetu zitakuwa mbovu, lakini hizi hizi kodi zinatengeneza mabarabara. Mabarabara yakiwa mabovu, uti wa mgongo utavunjika. Hakuna sababu ya kufanya jambo hilo. Lakini hizi hizi kodi ndio ambazo zina maslahi makubwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tusisubiri mpaka wametumia nguvu sana viongozi mbalimbali wa TRA, na sisi ndio tukaanza kulipa kodi, na matokeo yake tukatafuta sababu za kuanza kulalamika.
Mkoa wetu wa Rukwa ni mzuri na unaweza ukaendelea, lakini hauwezi kuendelea na huwezi kuwa mzuri kama chama na serikali hatutajenga mshikamano na maelewano na hawa wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wanaweza kufanya mkoa wetu ubadilike. Tusitake kuwatafuta wa kule mbali, hebu tuwatumie walioko humu. Wakipata nafasi wanataka kuwekeza, tuwalee, tuwajenge.
Kisha kwamba tunapeleka elimu ya kutosha kwa wenzetu hawa wadau, na nikuhakikishie kwamba ndugu mgeni rasmi, tutaenda kwa makundi kwa sababu pia changamoto zinatofautiana kati ya sekta moja na nyingine. Kwa hiyo tutachukua watu pengine wa mbao peke yao, wa mabucha peke yao, na hivyo hivyo tutakuwa tunaenda na kutafuta majawabu na kutoa ufafanuzi wa sheria na kanuni ambazo tunazisimamia.